At Iriuko Comprehensive School have staged a protest following an increase in theft, which include several computers and laboratory equipment going missing at the school. The parents staged a protest outside the school located in Tigithi Ward before forcefully entering the school, where they ordered the students at the school to return back home. The parents have called on the Minister of Education to intervene and investigate why the head teacher was allowed to retire before the theft investigation was completed and for those found guilty to be charged.
Tuliitwa mkutano tarehe 29 mwezi wa Januari, tukaarifiwa ya kwamba kuna vitu ambazo, kuna vifaa za shule ziliibiwa ama zikatoweka na njia isiyoeleweka. Tukauliza mwalimu ni kufujwa ama kulifujwa ama ni kuliendaje? Akatuambia haikufujwa mlango wala dirisha wala kukatwa mabati. Tukamuuliza ilipotea na jinsi gani? Akatuambia kwamba mwenye kuiba hizo vitu alitumia kifunguo. Tukamuuliza, nyinyi, wewe ndiye kinara wa shule, wewe ndiye responsible wa hii mambo yote, nani anakuwa na kifunguo? Akatuambia yeye mwenyewe funguo ni tatu, yake kinara wa shule, naibu wake pia, na kuna huyu anajiita Shiarede, anaitwa Wainoga.
Wainoga Wainoga.
Wao watatu wako na kifunguo.
Waitaya.
Sasa mimi nikamwambia nyinyi watatu, ama wasasi wakasema wao watatu ndio washukiwa. So akatuambia huyu deputy wake akasema tusijali tuende, lakini muda baadaye watatuita ndio watuarifu mahali investigation imefika, kama vyombo imepatikana ama bado.
Hizi shule imefika kiasi imeibiwa kila kitu, na sisi ndio tunagharamia. Kama ni ng'ombe hiyo imesemwa hapa, ng'ombe, laptop na solar, matanki ya maji ya 10,000 liters imeenda hivyo. Sasa tunajiuliza kama sisi kama wazazi, kweli tutaweza kuwa tuna gharamia ile gharama, lakini inapotelea kwa shule? Tunajiuliza, Minister of Education iingilie kati tukagulia hii shule kati ya hii eka 21 ziko ama haziko.